Let's talk about girl child empowerment. It's amazing. World Thinking Day. Sawa sawa. Na ni vizuri kuwa na mwalimu ndani ya studio. I look at her na nikumbusha my late mother. Mwalimu kabisa anaitwa Madam Harriet. Madam Harriet, karibu sana.
Asante sana, Madam Ann.
Yes. Umekaribishwa na umekuja umevalia magwanda vizuri.
Kabisa kabisa.
You're welcome. Utakaribia kipaza sauti kidogo ili tuweze vile ambavyo nimekaribia tuweze kupata sauti yako in a powerful manner. Yes, you're welcome. Wewe ni mwalimu Madam Harriet, eh?
Thank you. Mi ni mwalimu Madam Ann, mwalimu wa State House Primary School and Junior School.
Okay. Yeah.
Unajua siku hizi kuna ile sasa wale watoto wachanga, alafu kuna wale wa katikati, na sasa saa hii juu ya hii masomo yenye imekuja CBC, tuko sasa na wale pengine walikuwa nafaa kuwa form 1 lakini bado wako primary, juu sasa inaenda mpaka grade 9.
Yeah. Yes. Yeah. Eh. Yeah. Yeah. Yes.
So hiyo tunaita junior school.
Junior school.
Yes, yes.
Yeah. Sasa wewe unafundisha zote.
Zote. Yes.
Unafundisha junior school?
Na middle class.
Yeah.
Ile middle ni ile sasa kuanzia darasa la 4 mpaka la 6.
Yeah. Aha.
Juu sasa junior school inaanzia darasa la 7 mpaka la 9.
La tisa ya. All right.
Yes.
Sasa Mwalimu Harriet, unasema kwamba unapenda watoto sana.
Yes, please. Sana. Mimi napenda watoto sana.
Yeah.
Na mimi nikiwa kwa hii kazi ya walimu, wacha tu niseme hii ni kazi nafanyia Mungu.
Yeah.
Juu napenda watoto, watoto nao sasa ile kazi wanafanya, unaingia kwa watoto hata uzeeki, ukasiriki ukiwa na watoto, unawasikiza au ukasiriki.
Au kasiriki ukiwa na watoto? Sure.
Ya, mbona tu ujue ni kwa nini mtoto fulani ako na tabia hii fulani.
Yeah. Okay.
Juu saa zingine si kupenda kwa huyo mtoto, inalingana na malezi venye mtoto alilelewa.
Yes. Aha. Aha.
So walimu tuko na jukumu ya kujua huyu mtoto amelelewa wapi. Okay? Na kwa nini anafaa hii jambo. So kitu ya kwanza ni kuzungumza na mtoto ili uelewe ni kwa nini mtoto ako na tabia fulani. Na ukisikiza sana hao watoto, utakuja kuona hao watoto hawana makosa.
Aha. Kwa hivyo watoto si wabaya, ni vile ambavyo wanalelewa.
Yes. Si watoto si wabaya, ni venye walelelewa.
Aha.
Ndio.
Okay.
Yes.
Umetaja kitu tukiwa off air, Mwalimu Harriet, ukasema kwamba CBC is the best.
Yes. Yes, please. It is the best.
Nikasema Allah from a teacher.
Juu, yes. Juu CBC sana sana ni kazi ya mtoto.
Yeah.
Mwalimu wewe ni kuongoza.
Yeah.
Uongoze mtoto, umwelezee unafaa kufanya nini. Kazi nyingi ni ya watoto. Na ya pili, au watoto unafaa, so watoto si kama nyinyi sasa wakati tulisoma, mimi, wacha tu nitumie mimi juu mimi ni wale tulifika class 7.
Hata mimi sikusoma CBC. Yeah. Aha.
Okay, tukaenda form 4, form 5 and 6.
Yeah. Yeah.
So CBC si ile sasa lazima Harriet ama Madam Ann au anajua hesabu, hapana, ama jiografia ama historia. CBC ni nini we mwenyewe haswa unaweza kufanya.
What can you do? Yeah.
Yes, what can you do and do it well?
Yeah.
Okay? Namba 2, haina ile ati wewe ni nambari ya kwanza, mwingine ni ya pili. Sasa tuko na yenye tunapima nayo, kuna ile ya kwanza inaitwa exceeding expectation.
Yeah. Yes.
Okay?
Yeah.
Ya pili inaitwa meeting up expectation, then kuna approaching na kuna ile ya mwisho hii hata sitakangi kutaja sana juu hakuna mtoto anafaa kuwa huko.
Expectations, yeah. Yeah. Aha.
So na ile ya kwanza inaitwa exceeding expectation, Madam Ann. Eh? Si watu wengi hufikisha hapo.
Meet exceeding expectation.
No, no, kuna exceeding.
Yes.
Exceeding expectation ndio ya kwanza.
So this is meeting. Yeah.
Exceeding ndio ya kwanza.
Yeah.
So hiyo inamaanisha nini, Ann? Inamaanisha 100 plus. Eh? Huwezi pata 100 plus.
Unless you're a genius. Yeah.
Yes, unless you are a genius.
And there are very few in this world.
Na hii ndio kitu wazazi hawaelewi siku hizi.
Yeah.
Juu huwezi kuwa sasa tuko na 100 plus this. Hata wewe mzazi, hata mimi teacher Harriet, siwezi kuwa na 100 plus.
Ni ukweli.
Lakini unakaribia. Okay, na ndio ile tunaita meeting.
Aha.
Then there is approaching.
Aha. Aha.
Unaona?
Aha.
So kusema for example, uachie mtoto kazi ya kupanguza meza.
Yeah.
Kuna vitu ziko kwa meza.
Yeah.
Kuna yule mtoto atachukua kitambaa apanguze meza na zile vitu bado ziko kwa meza atoi.
Hatoi vyombo.
Lakini amepanguza nini? Meza. Si ni kweli?
Aha.
Haya, kuna yule mwingine na yeye amekunja, amepanguza meza, ametoa kwanza vyombo ama zile vitu zote ziko kwa meza, amepanguza, alafu amekunja akafanya nini?
Yes. Yes.
Akazirudisha.
Aha.
Kuna yule mwingine amepanguza, ametoa hizo vyombo zote. Haya, kuna zile vitu zinafaa kukaa kwa dining table ama kwa meza, amechukua kitambaa pia amezipanguza.
Yeah. Yeah. We.
Unaona, huyo sasa ndiye ameexceed, ameenda extra.
Mpaka mzazi ako nitakubuyia zawadi, I'll buy you a gift.
Ndio hiyo.
Okay.
Ukikuja unasema, he, hata we mwenyewe hukufanya hivyo. So ndio tunasema ni
Ni ukweli. Yeah. Exceeding expectation.
Ameexceed whatever alikuwa afanye. So na ni wachache.
Na ni wachache, mwalimu, si ndio?
Hata sisi wenyewe, hata sisi wazazi, hatuwezi fikisha hiyo exceeding expectation.
Ni ukweli.
Okay?
All right.
Aya, sasa hawa watoto wakifanya kazi kwa darasa hawafai kufanya peke yao. Wanafaa kufanya wakiwa wawili, ndio tunaita in pairs ama kwa group.
Wale wanafunzi sasa.
Yes, wanafunzi sasa CBC wanafaa kukaa pamoja in a group or in pairs. And when hii ikifanyika, tunakuja sasa tunachukua tuseme ni group. Okay? Group inaweza kuwa sasa kunalingana na nambari yenye uko nayo kwa darasa lako. So hao watoto kuna yule sasa tutachagua ni nani leader, kiongozi. Okay?
How do you choose a leader?
Now you don't even choose, wao wenyewe.
They volunteer.
Yes, when the teacher is guiding. Not even volunteer. Wanajuana.
Wenyewe wanajua wanafunzi and their strengths, eh?
Wanajua huyu anaweza kuwa, na watakwambia tu kweli. Hao watoto they are very very open and very frank. So utawaambia sasa kwa hii group yenu nataka mchague nani, kiongozi ni nani. Haya, then mchague sasa karani ni nani, huyu ni secretary. Okay? So especially with the secretary watajua ha ni yule ako na Nzuri.
handwriting mzuri.
Nani hataki kukaa na handwriting mzuri? Si nitang'ang'ana ili nichaguliwe secretary.
Ni ukweli.
Aya, so what are we doing when now? Wakati sasa wanafanya hivi, we are nurturing leadership. Okay?
You're nurturing leadership,
In those groups. Okay? Aya, number two, hapa hakuna mambo we ni kabila fulani. Eh? So wao watoto tumewaweka wote, hatutaki kujua umetoka wapi. Sisi wote ni wake.
Ni wa Kenya.
So we promote unity.
All right.
Then there is love. Eh? Hao watoto wote wakifanya hivi, they share. Okay?
What do they share?
They share whatever materials that they have. Kuna pengine mwenye aliitishwa alisahau, mwingine hakupata. So hao watoto hakuna venye watakubali mwenza wao akae bila kufanya. So they share.
All right.
And this is sharing now, it is love. Also unity. Eh? So these are whatever we are calling even the competencies in the class. Okay? Aya, alafu hakuna sasa ile ati we ndio number one, number two, hakuna.
Unhealthy competition.
Yeah, so mkifanya sasa kama niyo group work, mnakuja na results za the group. Na hiyo group unafaa kuita jina and you give them now the opportunity. Usiwachagulie. The teacher is to guide in CBC.
Just facilitating.
Yes, facilitating. Go round seeing what they are doing. So alafu ataenda pale mbele. Kama sasa ni secretary ama wachague. Na hii kama ni leadership, for example, as we are nurturing it, usiwe sasa yule ulichagua kama kuwa kiongozi ndio kiongozi the whole term, mzima.
Yule ambaye alichaguliwa na wenzake.
Yeah, inalingana kama ni lesson ama lesson nyingine, enda ukichagua, and at the end of the day utaona ni nani who can be a leader. Okay? Aya, ni nani anaweza kuwa secretary. So wanaenda pale mbele, wanasomea wenzao sasa the whole class.
Public speaking now.
Yes, so wakisimama pale, now what are we now looking at? There is that self confidence. Unaona? Yeah, unajua kuna mwenye sasa pale hawezi simama. Lakini akiona mwenzake amesimama asema hata mimi kesho Nitang'ang'ana, nitasimama.
Nitasimama. Wewe ni mwalimu kweli, Harriet, eh?
Self awareness.
All right, Harriet, you're here of course because we want to talk about the girl child empowerment.
Yes.
Na sasa wewe kama mwalimu, you're in a better place to tell us hii empowerment ambayo tumekuwa tukizungumzia for a very long time, eh? Na ni kana kwamba inafaa hata kuanzia pale nyumbani, iende shuleni, ingie katika institutions and all that.
Yes.
How do we go about that?
Now hii ni penye sasa hao watoto, for example, tumewajua. Wacha nitumie mfano wa Harriet. Harriet is a teacher. And I was not born a teacher. It is just what I like, what I love, and what I do. So Harriet now being a teacher, I was not a girl guide. But those days I was just admiring. Nilikuwa naona hawa wasichana venye wanavaa, naona wakivaa vizuri, hata mimi ningetaka kuwa mmoja wao. So ndio sasa nikapata hiyo nafasi ya kuingia. Lakini zile masiku hazikuwa kama siku hizi. So kuna hii sasa girl guide yenye sasa inasimamia wasichana tupu. Aya, kuna scouts. Scouts ninasimamia iko sasa na wasichana na vijana.
That's the difference. Okay? So mi venye sasa nilikuja nikasema, siku moja ningetaka hata mimi niwe
Kiongozi.
Na ukiwa kiongozi lazima ufanye kazi, lazima umjipeane. Hakuna malipo. Sasa hapa hakuna mambo ya kulipwa. Ni ile unajifanyia kutoka tu kwa moyo wako.
It's the service to the community.
It's the service to the community.
All right.
So especially now with this Girl Guide, Ni ile sasa tunataka what we usually do, because kwa mashule lazima tuwe na branches and everybody should be taken care of. So tunaanzia pale chini miaka 3. Au wanaitwa rainbows. Wenye wanavaa zile za red. Okay? Na scarf ya white. Haya, so hiyo sasa itakuwa ni wale wako PP1 to PP2. Okay? So unaona tunaanzia kule chini kabisa. So kuna activities za wale wadogo kuchora, unaona? Yeah, just simple things. Wanafurahia, wanapenda.
All right.
Juu watoto wasipopenda kitu hawataifurahia na hawatafanya. Haya, tukienda pale tunaenda grade 1 to grade 3. Hiyo so hao sasa ndio tunaita the brownies. Na nguo yao ni ya brown. It goes with the name. Haya, wale pia wako na activities tofauti. Haya, tukienda pale kwingine pale kwa grade 4, Sasa wakubwa kidogo.
Wale wakubwa sasa kidogo.
Hiyo sasa ni kutoka miaka 10 kuendelea. So wale ndio tunaita girl guides.
All right.
Nao ndio wanavaa blue. Okay? So these are now units.
All right.
So wale pia wako na their own activities. They also have their own leaders. They also do the activities. So hawa watoto unawaelezea what they are supposed to do. Na ile kitu nafurahia sana sana sana, ile maneno tunafanya kwa CBC ndio iko kwa Girl Guide. Okay?
So kidogo tukitoka kwa Girl Guide, Harriet, because we want to know generally empowerment ya wasichana in the country and women now, kando sasa na Girl Guide, how do we empower these girls when they're in class, they're out of class, and when they are at home, and basically in a general manner?
So there are some programs that we usually have. For example, we call it like Free Being Me. So what is Free Being Me? Harriet is short.
We ni mfupi.
I want to accept myself the way I am. Okay? With these girls, when they are down there, they are growing.
All right.
Okay? But remember, there's even that color. Okay? So you cannot define Harriet dark because you don't use the word black.
All right.
Okay? Because that is what God has given me. Okay? So there is that the body shaming whereby somebody tells you, you look like this, you are like that. But now when we bring something like this one now called Free Being Me, it is, for example, accepting I am so and so, and this is the way God has created me, I cannot change. Okay? So if somebody tells me, look at this one, shorty.
Yes.
So I just ask someone, so what? This is how God created me, and I love myself the way I am. So you allow now the woman from now down there ajikubali venye yeye yuko.
Akiwa msichana, akiwa tu pale nyumbani.
Akiwa msichana. Ajijue. Na hiyo tunaita self awareness. Mimi ni nani? Mimi ni msichana. Okay? Na ni msichana yupi? Msichana mrembo. Juu niko kama wale wengine wanaitwa warembo. Juu sielewi urembo ni nini. Juu tukienda kwa Biblia, si tunasema
We are fearfully and wonderfully made.
Wonderfully made. Okay? So nikiwa pale nitaweza kusimama juu kuna mtu nyuma yangu anasimama kunionyesha na kunisaidia kujua mimi niko mrembo na niliumbwa na Mungu venye niko. Then number 2,
So self awareness unasema ianzie pale nyumbani, Harriet.
pale nyumbani.
Yes.
Yeah, kujijua, who are you? We ni nani? Yeah. Then number 2, huwezi ishi peke yako. So ukienda kwa wengine lazima pia uende ukijua utawakubali na wao watakukubali.
Watakukubali.
So hiyo tunafanya namna gani? Appreciating one another. So nikuje kama hapa niambie Madam Ann, you look nice. Ann atasikiaje? Si atasikia Haya, utatabasamu Ann.
Vizuri, you feel nice.
Na wewe pia nikikwambia hivyo utanyamaza.
Yeah, you also look good.
Utaniambia, Harriet, you look good. So hata nikitoka pale nikienda hivyo najua. Sasa hata mtu akiniambia mimi si mrembo, tayari Ann aliniambia. Namba 2 nilichukua kioo nikajiangalia. Na nikaona mimi ni mrembo kabisa. So ni kujikubali.
Ni ukweli.
So after that sasa ukiendelea we pia uende ukielezea wengine hivyo. So huyu msichana atakuwa aende grade 1, aende all over. Alafu sasa pia akienda kuna ile sasa pia tunakubalisha wasichana, tunawaambia na sasa kuna ile kazi ya msichana. Okay? Kazi ya msichana ni nini? Na ndio unaona zamani Ann kulikuwa kuzuri sana, ingawa siku hizi haikui kama zamani. Mali tulikuwa tunaongeleshwa na our Shangazi.
Shangazi.
Alafu jioni tukiwa huko nyumbani ushago, masaa ya jioni.
Nyanya, eh? Na sio nyanya yako, hata ni nyanya wa kijiji.
Wa kijiji kizima.
Alikuwa anaita wasichana anawakalisha chini. Anaonyesha wasichana wanafaa kukaa hivi, wasichana wanafaa kuongea hivi, wanafaa kuvaa hivi.
Hata kutafuna chakula, funga mdomo ukila.
Every behavior. Unaona? So na ilikuwa inasaidia sana. So siku hizi unajua sasa kumekuja hii mambo ya kuvaa trouser. Sasa saa zingine hata unaona tutoto tumekaa vibaya, unasikia anaambiwa.
Trouser ni mbaya.
Si mbaya. Si mbaya.
Yes, Harriet, yes.
Lakini unajua kama nguo, utajua sasa ukipanua miguu utaonekana. Lakini sasa unajua ukiwa na trouser hata ukipanua kuna mtu anaona.
Ni ukweli.
So ni ile sasa tukiwa sasa kwa shule tunaambia watoto sasa wakiwa pale wadogo, kaeni vizuri, msichana anafaa kufunga nini?
Miguu.
Yeah, na tunaonyesha mpaka kuna wimbo hata wanafunzwa pale wakiwa chini ili sasa wakuwe na hiyo kitu. Okay? Wanaambiwa these are my private parts. Ajue private parts zake ni gani. So tunaimba na tukishika matiti, kuna the private part hapa mbele na kuna nyuma makalio.
Sehemu ya nyuma.
Yes. Na tunaambia sasa hiyo wimbo inaimbwa, these are my private parts, private parts,
Private parts. These are my private parts.
Nobody should see them. Nobody should touch them. Nobody should play with them.
Hiyo ni grade gani?
As early as 3 years.
Hebu turudie tena huo wimbo, Harriet.
These are my private parts, and as you sing, unashika.
Unashika.
Okay. These are my private parts, private parts, private parts. These are my private parts. Nobody should play with them. Nobody should see them. Nobody should touch them.
We. Na sasa wavulana si pia wako na private parts?
Hata wao tunawafunza.
Okay.
Ikifika hapo sasa, Madam Ann, hakuna kuweka kijana kando, hakuna kuweka msichana kando. Wao wote ni watoto wetu. Wacha pia wajue wasichana wako na three parts, vijana wako na ngapi?
Mbili.
Na pia wao wanajua. Juu sasa wakitembea nje, mtu akikushika utasikia mbio amekuja kukwambia mtu alinifanya hivi. Juu watoto chenye unawafunza, Ann, ndio wanashika kabisa vizuri sana. Na uwaambie sababu. Na ndio saa zingine unaona inakuanga ni shida. Saa zingine unachapa mtoto na anakuuliza swali, umenichapia nini? Na wewe unaona kama huyo mtoto ni rude.
Umenichapia nini?
Huyo mtoto si rude. Amekuuliza swali mzuri sana. Juu hujamuelezea kwa nini umefanya nini? Umemchapa. Yeah? Na kabla ya kuchapa, ongea kwanza ili umwelezee hii ni mbaya, usiwahi fanya na hii. Usiambie mtoto usiende kwa fulani ama usitembee na huyu na huyu.
Kwa nini, mami?
Atakuuliza kwa nini? Na sasa tukiulizwa hizo wazazi tunaona kama mtoto anaongea vibaya. Si vibaya, ako na right. Yeah, whatever the child is asking is right. So now this is the basis, the foundation. Eh? Na wacha nikwambie Ann, hata wewe leo kuna ile ulifunzwa na mamako.
Mambo mengi.
Eh? Mambo mengi Ukiwa mchanga na nyanyako, auntie zako, hata your uncles, okay?
sana.
Mpaka wa leo unafuatilia.
Ni ukweli.
Okay?
I agree.
Kama mimi, wacha nikupatie mfano. Mimi siwezi enda kanisa na trouser.
You cannot go to church with a trouser, Harriet.
I cannot go to church. I can't. Eh? Sababu gani? Nilifunzwa hivyo kule zamani. Eh? Kuheshimu Mungu si ati ni mbaya. Okay? Lakini sasa huyu naongea sasa kama Harriet, ile nilifunzwa na mamangu na nyanyangu nikiwa pale, na saa hii I'm 58 years old. I still have it. Okay?
Those are your values that were inculcated in you.
Those are my values, Exactly, those days. Okay? So, aya, for example, navaanga trouser sasa hizi siku zingine hata nikienda kazi. Okay? Lakini nikienda nyumbani ushago. Okay?
Unavalia dera.
Navalia dera. Ile sasa juu ni heshima. Kwa nani? Kwa wazazi. Na wazazi si wale wamenizaa, pia wale majirani ama kila mama mwenye kama baba kwa umri wa babangu, sio wote ni wazazi.
Ni ukweli.
Yeah, I should respect them.
So una feel kwamba hizi values ambazo pengine kama nyinyi Harriet mlifunzwa ni vitu ambavyo tunafaa kupass on to this generation so that we also empower them to be better people in the society.
And that is now ndio tunauliza wazazi, ingawa wazazi wako too busy. Na ndio unaona CBC inasaidia sana. Tu CBC inaleta watoto karibu na wazazi. Ndio unaona sasa kama ni homework imeandikwa pale, a guardian or parent to assist.
Na mzazi si yako job. Tunafika nyumbani saa 3 kama wamelala.
Yeah, lakini ni vizuri ujue mtoto wako. Kwa nini unaachilia msichana wa kazi?
Ni ukweli.
Anajua mtoto wako zaidi. Yeah. So ndio maana unaona hao watoto, hata mtoto anasema ukimpatia kila kitu na Ann Usipokuwa na huyo mtoto, atakuuliza, "Mami, ni siku gani? Kwani unaendanga job kila saa, hata weekend?" Eh? Juu ndio unaona saa hii wakipatiwa hii kazi mpaka ya kwenda cyber kutoa hizo Kuprint.
Kuprint.
Eh? Hebu anaangalia mkitembea na huyo mtoto, anafurahianga.
Ako excited.
Juu Yeah, this is my mother, this is my father. Eh? So unatembea, so it's bringing the child closer to the Lakini saa hii inakuwa ngumu juu hii ni ya kwanza tunaanza saa hii.
To the parents, yes.
Okay? Au watoto wetu sasa, ile kazi kama hii yenye tunafanya, wakifanyia watoto watakuwa hawatakuwa wanaona kama ni kazi ngumu juu Walifanyiwa.
Walifanyiwa.
So hii CBC unajua ilipata wazazi ghafla kama wakuwa wamejiprepare.
Lakini don't you think, Harriet, tukiongea kidogo kuhusu mambo na CBC na vile ambavyo tunafaa kuempower, of course, the girl and the boy, iko na gaps zake na pia kuna changamoto, because tukizungumzia mambo kama ya kuprint, kama ni hiyo homework, kuna mtoto kule sehemu za Lodwar, Turkana, Baringo hata haelewi hiyo ni nini, because hata darasa lenyewe they don't even have a class.
Si lazima awe ya kuprint. Kuna kuchora.
All right.
Okay? Si lazima print. Kuna drawing. So kama utaweza kuprint sasa, because mtoto wa Lodwar na mtoto wa Nairobi, they are Kenyans children and we should take care of all of them. So si lazima kuprint. Kuprint inakuwa rahisi sasa tuseme wa Nairobi, because huyu mzazi pengine anaona ni ngumu, ama venye unasema mzazi amechelewa. Unaona? Lakini wale watoto wa Lodwar na wa kule kule Kilifi chini, kuchora. Na unajua, Madam Ann, hiyo kuchora nayo inatusaidia sana juu hapa ndio tutajua who can be very good in graphic and drawing.
But we have those opportunities here. Fine, akijua kuchora, Harriet. So kuna mtu anauliza, okay, so what next?
Now I'm a witness of boys wenye wamechora, wakachora, like now the former first lady, Margaret Kenyatta. Okay? Kuna siku alikuwa anatembea kwa shule yetu, kijana alichora the first lady.
Akamtoa vile alivyo.
Yes, wakati alikuja alimpatia huyo kijana, alipatiwa pesa. Na hiyo sasa it encouraged even this kijana to go drawing more and more. He came and even started drawing us. So he could give us those pictures. Na obvious lazima usaidie huyo mtoto. So tunamlipa.
All right.
So we are just praying kutakuwa na hizi facilities, because for example now tukienda hii sasa after nini tunaita STEM, this is now where the child does the best. Ndio maana ataenda. So kutakuwa like na academies. Kama sasa niyo drawings, kuna walimu wa kukusaidia. Na hii itakuwa kazi mzuri sana, na ndio unaona mpaka kwa darasa hatufai sasa kuweka vitu zenye tumenunua. Ni kazi ya watoto.
Aha. Wanafanya exhibition actually. I've been to school.
Wanafanya.
Wana exhibit what they have done.
Good. Na unaona they are very happy doing it. So it is us to encourage them. So tukirudi pale yani sasa kwa kusema empowering, ni sisi we appreciate them in whatever they are doing. Okay? Hata wewe, hata ukiambiwa mpaka hata na mzee, very good, unasikiangaje? Ah, unasikia vizuri.
You feel, sasa siku yako kwa ofisi inakuwa nzuri sana. It will be a beautiful day.
Na ndio utaona huyu mtoto akiamka asubuhi anataka kwenda wapi? Shule, juu anajua kuna kitu kizuri anafanya zaidi ya wengine. Okay? Na ndio sasa unaona CBC na take care of everything. So when we nurture these things down there, we empower these children when they are growing up, they'll grow doing what they can do best. They'll fit to any other community. Hata saa hii utolewe maandamano, utolewe hapa Nairobi, upelekwe Kisumu na utatolewa juu nimesema.
Ni ukweli?
Okay.
Watu wa Kisumu ati ndio mimi unakam.
Yes, utaenda hapo na useme, "Ah, si mimi ni Mkenya."
Ni ukweli.
Na watu wenye wako hapo si ni Wakenya.
Nitaishi.
Kazi utafanya Utakuwa hata na marafiki wengi kushinda wenye ulikuwa nao Nairobi.
Vizuri sana. It is true.
So when we empower them, we open them to all the chances, to everybody. Hata wakienda ng'ambo nje, ataenda tu kama Mkenya akijijua, yeah, ni mtu mwenye anaweza kufanya kitu kwa society.
All right.
Yes.
Harriet, we have like 3 minutes, eh? And that is very awesome. Eh? Hebu tupatie tu concept kidogo tu in 3 minutes because of our time, eh? Kuhusu World Thinking Day. Yes, World Thinking Day, Harriet.
Yes. Now, in guiding, we celebrate Thinking Day every 22nd February every year. And this is not for Kenya. It is the whole world. So we have our founder, who is Baden Powell. So Baden Powell, who started now the scouting, then later on the girls joined after they saw what the boys were doing. He was not able to continue with the girls and the boys. So the wife took over the girls. Okay? So to cut the long story short, Baden Powell loved Kenya. And And when he came, he settled in Nyeri. Okay?
Yeah.
So, and when he died, he had said that he wanted to be buried in Kenya. And that is what happened. The wife took over. And when wife died, when she went back in London, so the wife died, but she had also sent to be brought back in Kenya.
Azikwe mahali mumewe alizikwa.
Yes, na wakazikwa kwa nini moja. So this is why we remember our founders. Because we and the Scouts, we are sisters. So we remember this day. That is why we call it Thinking Day, a day that we think even about others. Because that is now what we have been taught about. And it's very good because, for example, we have a song that we sing. Baden Powell. So the Baden Powell, the wife, bibi yake alikuwa anaitwa Olive. So kuna wimbo hata tunaimba na utasikia ikiimbwa hiyo siku. Saa hii tunaisherehekea tarehe 21. So twamkumbuka baba wetu Baden Powell, alikufa huku Kenya, akazikwa huko Nyeri, watu wema walizika Baden Powell, twamkumbuka mama wetu Olive Powell, twamkumbuka mama wetu Olive Powell, alikufa Uingereza, akaletwa hapa Kenya, akazikwa huko Nyeri, watu wema walizika Madam Powell, Mama Powell.
Oh, so that's the reason why.
That's the reason why we celebrate, all of us, the Scouts and the Girl Guides.
Thank you. Thank you so much, Harriet.
Na ndio maana kama hii mwaka sisi wote tunaenda Nyeri, mahali walizikwa.
All right. Asante sana, Harriet. Thank you so much for your time. We totally appreciate and umetupatia changamoto. Tuanzie pale nyumbani, tuingie kama ni shuleni, katika institutions, then we are good to go. So tuwasalimia, have a lovely day and thank you so much for coming. Eh?
And that Anne, I have a gift for you.
Thank you so much.
Friending me.
All right.
Yeah, to accept yourself the way you are.
Thank you. Thank you. Thank you.
So these are the bunches we give them.
Okay.